Ehe, unaitwa bibi nani?
Biurasha Bihajat kwanza, Bihajat maana mimi wa Kigoma, Burega.
Wa wapi? Wa Kigoma. Ule, ehe.
Burega.
Umeilinganishaje hii ibada ya leo ya Siloamu na ile Maka?
Kwa kweli leo mimi macho yangu umeniona kama nimeona kama vile niko Maka.
Ehe.
Kuona tu hizi nguo nyeupe hivi nikasikia mwili wote unasisimika. Pale kwanza tu nikaanza na nitamani kuitika labeka, lakini nikaona siko Yerusalemu.
Mhm.
Ningekuwa Yerusalemu ningeitika labeka.
Mhm.
Ile labeka tunaitika kwa Mungu, tunaishajilia Mungu. Tumekuitika Mungu, tumekuja huku.
Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi leo kuja hapa nilikuwa nakuja huku kutumana, tuliarifiwa, tulialikwa kama tutakuja.
Eh. Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Sasa hakuna, hatukujua kama tunavaa nguo nyeupe. Mimi na nguo nyeupe.
Mhm.
Hata Kikwete tumekamata naye hivi mikononi, mimi na hakuvaa gloves, tuko naye. Sasa nimekata wasinibi vitu vyangu.
Mm.
Wananiambia siku moja wataniiba, wanataka manamba ya simu, wanataka sijui vitu gani. Lakini nimekuja nacho tu ni simu, lakini mwaka juzi.
Mm. Ulienda Maka mwaka gani? Mwaka juzi. Ehe. Kwa hiyo sasa nini ambacho kimekufanya ukalinganisha na ile ibada ya Maka leo?
Ala la la la, hizi nguo tu nyeupe.
Ehe.
Nguo nyeupe wakati tunakwenda haram, mama tunaitaga haram.
Eh.
Wakati tunakwenda kuhiji, mama mahema kama hayo tumo.
Eh.
Tunahiji tangu asubuhi, siku ya kwenda kuhiji tunahiji asubuhi mpaka saa ngapi? Mpaka saa 11. Wakati ule mtume anakimbia anatoka kwao Maka anakwenda kwa ule mlima naye, nilipanda pale. Nilipanda
Sasa. Ehe. Sasa ibada umehudhuria?
Nimekuja nimeuziwa.
Umeisikiliza?
Nimesikia.
Inalinganaje na
Nimeiona tu iko safi.
iko vizuri?
Iko vizuri, haiko vibaya.
Unawaambiaje Waislamu wenzio?
Waislamu wenzangu wote wanajua, wanaelewa waliokwenda Maka, labda wa Waislamu hawa Waislamu dagaa.
Ehe.
Unaona hata madini yote hapa, dini zilikuwa kwanza hapa, nikufahamishe.
Mm.
Dini ilikuwa kwanza hapa, ilikuwa dini ya nini? Ilikuwa hii hapa, hii hapa. Ilikuwa hii dini ya hapa. Palikuwa dini tatu, palikuwa Anglikana, ilikuwa hiyo hapa. Alikuwa nini padri wa hapa alikuwa nani? Padri Yusuf ndo alikuwa hapa.
Padri?
Padri Yusuf ndo alikuwa hapo.
Eh. Eh.
Alafu na alikuwa Shehe Kibaraka bin Ibrahim, na ndo sisi tuliopokea bendera ya Nyerere. Mimi Nyerere amepata uhuru, nilishaolewa, nilishazaa na vitambulisho vyote ninavyo,
Sawa.
Ulipelekwa Maka na nani?
na Jakaya Mrisho Kikwete, na nyumba kanjekea Jakaya Mrisho Kikwete.
Sawa.
Ehe.
Iko hapo Brega.
Unazungumziaje sasa kumwabudu Mungu pamoja leo kati ya Waislamu na Wakristo leo na wewe na dini zote zimekaa mahali pamoja wanamwabudu Mungu?
Nakwambia hivi, sibagui, sichagui. Mungu mwenyewe ndo atatenda haki, ndo atajua ghafi na ghafi, sio kwa ghafi.
Ehe. Ehe.
Lakini mimi wote naona tuko kitu hiki kimoja.
Eh. Kimoja.
Hata huko Maka huko kwa kweli leo nimefurahi.
Umefurahi kuabudu pamoja.
Sikuwa na vibaya, nimeona ni sawa.
Ehe.
Mimi Jerusalem ndo tumevaa hivi, Jerusalem ndo watu wanavaa hivi bwana, hivi hivi.
Ehe. Eh.
Kwanza ukaja kwangu Burega, wakikwambia njoo kwa Bihajati Mrasha Juma Manara, utakuta nyumba yangu ilivyojengwa ndani, utakuta barazani, utakuta mimi na Mrisho Jakaya Kikwete tumekamatana hivi mikono. Hata juzi Magufuli tuliongea naye.
Ndio.
Usalama wa taifa hapo wananijua vizuri sana.
Sawa.
Hata huyu baba anapanda hivi ananifahamu.
Sawa.
Wananijua vizuri sana. Nimefurahi sana. Nimeshukuru sana. Mungu atubariki sisi wote, atupeleke peponi kwa usalama.
Kabisa.
Yeah.
Sio mwende mfanye eti wajifanyisha vya ovyo ovyo, wengine wana roho mbaya.
Ndio.
Kupendana ndo vizuri. Ule machawi machawi hapana.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi nimesamehe kwenda furaha za ujana za utotoni.
Sawa.
Na kwenda Maka nimeshakaa miaka 10. Sina bwana, sina kishada, sina kimata.
Sawa.
Napewa tu, nikaenda serikalini, nikaenda mkuu wa mkoa nipe ananipa. Nikienda Dar es Salaam Kikwete ananipa. Nikienda Kassim Majaliwa ananipa.
Sawa.
Ananijua.
Sawa.
Mwanangu Majaliwa alifariki lakini alisoma na Kassim Majaliwa.
Sawa.
Unaiambiaje sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na ibada ya pamoja?
Huwezi kujua mashehe wanakuja. Maana mimi nasema yangu niliyaona na ninayajua. Nasoma yangu niliyaona na niliyajua. Kufika tu hapa nikaona moyo sasa
Ukasisimuka
Ibada hiyo.
ibada hiyo nikaiona kama vile niko Maka, tumefika Yerusalemu, ndo tunavaa nguo, mnavalia nguo nyeupe hapa wakati mnakwenda Misri.
kabisa. Ndio, ndio,
Hamwendi Misri bila nguo nyeupe. Pale tukamuomba, tukamwaga Nabii Isa, tukamwambia Nabii Isa, Yesu Kristo sisi tunamuheshimu, tunamuheshimu vizuri na tumekwenda vizuri. Jamani, pendaneni, acheni mauchawi, acheni mafitina, acheni mabalaa, tuende peponi walivyokwenda wenzetu. Mtume kama roho yake iko peponi, Yesu Kristo kama roho yake iko peponi, hao tunawafuata hao na wenyewe ndio wako peponi, na sisi tunawafuata hivi.
sawa.
Kwa kweli hapa nimeona nikafurahi sana.
Utakuja baadaye?
Mimi nitakuja, kwani nisije?
Saa 8
Sana nitakuja, si tumealikwa, si tumeitwa mashehati. Hata juzi tulialikwa hapo kula futari na mkuu wa wilaya Hajat Urasha Juma Manara.
Kwa hiyo wewe ni Hajat. Hajat nani? Monara.
Manara.
Manara.
Sema mimi nakaa Burega, nilijengea nyumba na Mrisho Jakaya Kikwete.
Okay, unakaa. Na wewe kwa hiyo una vazi jeupe?
Ninalo nyumbani kwangu nalo
Unalo. Utakwenda jioni uvae au?
utalivaa jioni?
nivae.
Wakati wa kurudi unaonaje ukilivaa ukapendeza sawa sawa na hawa
Ewa, unakuwa mzee miguu inachoka.
eh?
Hata kule wenzetu labda watakuja na mavazi ya ndani, watakuja hivi na nyeusi.
Wanakuja na wenyewe watakuja wamevaa vizuri.
Wale mashauri
Haya, karibu. Karibu.
Karibu
na nimefurahi. Kama singefurahi singekuja.
sana, usingekuja
Imekuwa. Tunashukuru.
utawaalika na wengine
Wanakuja, si wamealikwa mashehe wote
wote. Kwa hiyo na taifa
wanakuja. Ilipita nini hii, walipita wanatangaza.
ndio
Hata juzi walitutangazia kwenda kufuturu, mbona tulikwenda kufuturu?
sawa
Sawa.
Tumefuturu hapo kwa mkuu wa wilaya, akavaa na yeye kanzu na gabarashia, akatoa salamu, tukakaa pale.
sawa, sawa sawa
Mashehe watakuja.
sawa.
Sawa.